Habari wapenzi, karibuni tena darasani na leo nitakwenda kuwafundisha jinsi ya kusuka nywele fupi. Kama ulishakutana na hii changamoto ya kusuka nywele fupi, basi leo nitakwenda kukusaidia. Na hiyo ndo nywele ambayo tumetumia ni nywele ya French curly, ndo ambayo mteja wetu alikuwa anasuka. Na hapo hivyo ni baadhi ya vitunguu ambavyo tushasuka na hiyo ndo nywele yetu. Sasa nitakwenda kukufundisha namna sahihi ya kufanya. Kwanza kabisa, paka jeli nywele yako, alafu gawa vibutu vidogodogo kulingana na size ambayo unasuka kama sisi ambao tumefanya. Unaona hivyo hivyo tayari tushavipaka gel, alafu tumekata zile size ambazo tunataka kusuka. Then utakuwa na uzi, vipande vya uzi ule wa kawaida, utakwenda kuvisokota ama kuvifunga hizo nywele zako kama sisi ambavyo hapo tunafanya. Kwa utafunga vinywele vyako vyote. Huo uzi ambao tunafunga ndio utakaotusaidia sisi tutakapokuja kusuka rasta yetu iweze kushika vizuri kwenye nywele, kwa sababu zile nywele zenyewe ni fupi, nywele kama nywele ni fupi, lakini unapoweka gel then ukafunga na uzi hivyo inasaidia kuzinyoosha ile nywele ikawa ndefu kidogo, alafu pia tutakapokuja kuweka rasta yetu iweze kupata muhimili mzuri wa kushikilia kufanya nywele yetu isiweze kuchomoka. Athari za kusuka yenyewe kama yenyewe ukilazimisha kuibana bila kufanya hii njia ambayo sisi tunatumia, nywele yako inaweza baada ya muda mteja ikawa zinachomoka chomoka zikawa zinatoka, lakini ukitumia njia hii hautaweza kupata hayo madhara. Haya, hapo tushamaliza kufunga nywele zetu kama unavyoziona zote na uzi. Then utakwenda sasa kuanza kusuka kama sisi ambavyo tunafanya hapo. Sasa nasuka na ile nywele, na usukaji ambao tunatumia tunasuka ile njia tatu kuanzia chini. Hapo nimesuka ile kitunguu cha njia tatu kuanzia chini, ndo style ambayo unatumia kusuka. Kwa hiyo na hapo nimepachika rasta moja tu, then naongezea kulingana nitakavyokuwa naenda. Kwa hiyo unasuka unaongezea, lakini chini nimeanza na ile moja ikawa imehold vizuri, imeshika nywele yangu vizuri kabisa. Kwa hiyo hii njia ambayo tumefanya ya kufunga na uzi kwanza, nakumbuka uzi nimetumia uzi mmoja tu ndio ambao nilikuwa nafungia kule chini. Usifunge na uzi mbili ama zaidi, zitakuwa nene. So nataka nywele yetu iwe nyembamba na kitunguu chetu kitokee vizuri. Kwa hiyo unatumia uzi mmoja, then unaanza kusuka nywele yako. Na chini unapoanza kusuka hakikisha umeanza na rasta nyembamba, na pia uanze kwa kusuka style ya kitunguu cha kuanzia chini. Kama hujaelewa kwenye nywele hiyo, angalia kwenye hii. Unaona hapo, hicho ni kitunguu cha kuanzia chini ambacho nasuka na nimepachika rasta moja tu. Nitasokota kidogo mpaka kwa hatua kidogo. Unaona, unasokota unapanda nayo ili iweze kushika vizuri kitunguu chako kisiweze kuchomoka. Jamani, natarajia baada ya video hii wasusi wote ile habari ya kukosa hela zikaondoka kwa sababu nywele ni fupi, tunamalizana nayo. Hatuachi kitu. Nywele fupi tunasuka, nywele ndefu tunasuka. Muhimu ni kujua tu tekniki ama njia za kutumia kuweza kuisuka nywele fupi na ikakaa vizuri kabisa, mteja wako akaenjoy. Kwa wale wanaofahamu nywele ya French curly, mnaifahamu na bei yake vizuri. Kwa hiyo mteja wetu alikuja akataka asuke. Sasa ukimsuka mteja nywele zikaenda kuchomoka chomoka na ametumia nywele ya gharama kidogo, itakuwa ni changamoto, hamtaelewana na unaweza ukapoteza mteja kabisa. Kwa hiyo tumia njia hizi ambazo sisi tumezitumia, uende ukaingize hela, usiache zile hela za nywele fupi. Wow. Hiyo ni baada ya kumaliza mteja wetu alikuwa akionekana hivyo. Hebu angalia nywele ilivyopangiliwa vizuri. Hiyo ni nywele fupi kabisa. Ndio maana tumekuonyesha ikiwa awali kabisa na imekaa kama ndefu kabisa. Mteja alipendeza na tulimsuka kama unavyoona, vibutu ni saizi moja mwanzo mwisho, kuanzia nywele ya kwanza mpaka nywele ya mwisho. Kwa hiyo I hope kwa wale ambao mlikuwa mnashindwa kusuka nywele fupi au ulishaikutana nayo ukapata changamoto, darasa langu litakwenda kukusaidia. Hiyo ndo namna sahihi ya kusuka nywele fupi kwa wale ambao waliwahi kupata changamoto ya kusuka nywele fupi. Na I hope mtakuwa mmeelewa. Kama utakuwa na tatizo lolote ama una swali, unaweza ukatutumia kupitia namba yetu ile ile ya feedback 0673232339. Lakini pia unaweza ukatuachia comment hapo chini. Usisahau ku like na kusubscribe kama wewe ni mtazamaji mpya. Mimi niseme nawapenda sana. Karibuni tena kwenye darasa linalokuja. Kwaherini.